Hello, respect DCI Fred. Respect kwa DCI Fred. Najua ukiwa hapo, mimi nikiwa hapa, sisi sote tunamjua DCI Fred na tunapenda sana ile kazi DCI Fred ameweza kufanya, na sisi sote tumeweza kushuhudia ile kazi nzuri ambayo DCI Fred ameifanya na bado anaendelea kuifanya. Sasa hivi wengi hawajui DCI Fred yuko wapi, wengi hawana update DCI Fred anaendelea kupitia nini. Manake since the time mamake alikuwa kidnapped, mambo yametokea mingi sana, furugu zimetokea, tumeweza kushuhudia. Lakini ile kitu nimekuja hapa nikuambie, tafadhali respect DCI Fred. Kama unampenda kweli DCI Fred, respect him. Manake this is not the time chaos kama hizi zenye mmeshuhudia zinastahili kuendelea. We need to give Senior Dave humble time ili waweze kutu update from the ground ni nini kinaendelea. Manake hao ndio watu walienda huko kwa ground, wale ndio watu wanaendelea kupambana ili waweze kuona mamake DCI Fred ameweza kupatikana. Chenye kinaendelea hatujui, kisha na maana ni kwa sababu ya hizi furugu ambazo zimeweza kushuhudiwa. Ila ile kitu nitawaambia asubuhi ya leo, DCI Fred wako salama pamoja na Senior Dave na update siko, ila tuwe wapole. Hizi furugu ambazo zinaendelea na matusi na nini, situlie. Mambo ikitulia, update zinakuja. Manake sisi sote tunataka tuone DCI Fred akiwa yuko huru, akiwa yuko free na akiendelea na kazi yake. Lakini katika changamoto kama hizi, nakwambia itakuwa ni ngumu. It's as if we don't love DCI Fred. Manake wakati huu ambao DCI Fred anapitia mtihani mgumu, that is the time tunagombana, that is the time tunaleta, yani sijui hata nisemeje, ugawanyiko. Magawanyiko ndio yanaanza hapa. Kuna chacha, wewe ni mzuri, wewe ni mbaya, wewe sijui ni nini. No, this is not the time. This is the time tunafaa kutulia. Tungekuwa tunaulizia Senior Dave ni nini kinaendelea kwa ground. If only we love DCI Fred, tungekuwa tunatamani sana kujua wako wapi, ni nini kinaendelea. Huyu mwenye alihusika katika kukidnap mamake DCI Fred amepatikana ama kuna nini? Manake nakumbuka wakati Senior Dave alipotea, kila mtu alikuwa on toes aweze kufahamu ni nini kinaendelea na Senior Dave yuko wapi, ako safe, eh? Kila mtu anasumbuka, lakini sasa hivi imefika kwa DCI Fred, mambo yamegeuka, mambo yamepanda mlima, ni matusi yako hapa, hata chenye kinaendelea people don't even know, they are not even ready to hear what is happening. It is not good. It's not good at all. Si vizuri. Ile ile kitu ninawaomba, tafadhali tuwe watulivu. Nashukuru sana Norway, maana yeye pia amesema tutulize ili kwanza mamake DCI Fred aweze kupatikana. Tukishaona hiyo heavy day, update ni nini kinaendelea, basi kama ni kuchibisana kuendelee kutoka hapo. Lakini mimi sipendi iwe hivyo.
Hata jana niliwaambia, mimi katika mafarakano, katika vita, katika mambo kama hayo, you count me out. Mimi sipendi. Na sisi sote kama tunampenda DCI Fred, let's pray for her. Let's pray for him. Tumuombee, tuombee mamake ili Mungu aweze kuintervene, mamake aweze kupatikana na hizo shughuli ziweze kuwa nyepesi, mambo yaishe vizuri. My fans, wacha turudi kama vile tulikuwa zamani. Let's go back. Let's pray. Manake mi nakumbuka katika mission zingine ambazo zimepita, ulikuwa unaona hata mafans wanaandika message wakisema, "Let's pray for Brabra, let's pray for True K family, let's pray for Senior Dave, let's pray for the soldiers ambao wanaendelea kung'ang'ana huko, let's pray for DCI Fred anapoendelea kufanya hii kazi." Na sasa hivi watu ni kuchambana tu, watu ni si vizuri. Let's take some time and pray for DCI Fred. Let's set some time and pray for Senior Dave. And let us take some time to pray for everybody mwenye ako katika huu mtandao, especially hapa kwa Senior Dave. Manake without prayers, without God being involved in whatever thing we are doing, that's when tutaanza kuona chaos kama hizi. Chaos, mambo yatakuwa yamebadilika, kila kitu itakuwa imeanza kuenda kwa mkondo wake. Mambo yataenda hivi, tukisubiria kusikia, tunasikia mengine yanateremka hivi. Ukiwa umetulia kidogo, unasikia tu siri natoka kule. And I don't think that that is the proper way of solving problems. If there is a problem, mimi kile kitu yenye ninajua ni watu wakuja chini, waambiane kwa upole, hapa ulinikosea, hapa hukusema vizuri, na mtu aangalie kweli aweza kujua enyewe hapa nami nilifanya vibaya, aombe msamaha na mambo yasonge mbele. Lakini sasa kama tutarudi tuanze kutusiana, tuanze kuangalia ni nani mzuri, ni nani mbaya, ni nani kijana, ni nani amezeeka, ni nani mwenye nguvu, ni nani sijui ako na pesa, ni nani maskini, ni nani ako nayo, ni nani hana. Hiyo itatusaidia na nini? Itatusaidia na nini? It will not help. Mambo kama hayo yote na mafarakano kama hayo hayawezi kumleta mamake DCI Fred. Hayawezi. Kitu ya kwanza mambo kama hayo yatafanya ni kuvunja moyo. Hata wale ambao wako kwa mission, wale ambao wako kwa field, wale ambao tunawategemea, tunawaua moyo. We don't encourage them. Na kazi itaendelea vipi? Na huwa ninawaambia na nitarepeat tu kuwaambia, sisi sote we are dependents of each other. Unanihitaji, ninakuhitaji. That is the truth. Na kile kitu ambacho ninaanza kurealize hapa, kuna watu wengi huwa hawapendi kuambiwa ukweli. Ni vizuri mtu aambiwe ukweli na iwe ni ukweli na istiki kuwa ukweli. Manake sisi sote tumeishi kusema ukweli. Eh? Tusifarakane na kukasirikiana kwa sababu ya kakitu kadogo chameni. Ndugu zangu, mimi kile kitu ninawaomba, kama tunampenda DCI Fred na kweli tunathibitisha tunampenda DCI Fred, let's give them humble time. Let's pray for this team ili tuweze kusonga mbele. Si maneno kutupa kufanya nini. Let's encourage them. Mahali wako tuulizie ni nini kinaendelea ili tuweze kupata update.
Maanake imefanya mpaka saa hii hata ukijaribu kupigia Senior Dave simu hajui ni nini utakachomwambia. Ukijaribu kumpigia DCI Fred simu mwenyewe anashangaa what's again? Ni nini tena kimetokea? Jameni, let's behave kama watu wazima. Na kweli kama tunampenda DCI Fred, and which I know we do, tunampenda, tunapenda kazi yake, basi let's give them humble time, let's give them peace of mind, let's give them support, let's give them encouragement, ili tuweze kupata majibu, tuweze kujua ni nini kinaendelea na tuweze kusonga mbele. That is it. Tusikae sasa ndio wakati wa kulaumiana, ndio wakati wa kuchokorana, ndio wakati wa kufanya ni no. It's not that way. Eh? Yaani mnafanya mpaka watu wengine tena turudi tuanze kugombana, tuanze si vizuri. Mimi napenda kuwa na raha siku zote. Na hata katika shida, hata katika majaribu yoyote yale, mimi huwa napenda to remain happy. Manake everything ambacho kinafanyika, there is a reason behind it. There is nothing which is happening as a cause of an accident. No. Hakuna kitu kinafanyika kama accident. Especially haya matukio ambayo mnayaona yakifanyika. There is somewhere we are heading and there is somewhere something which is coming up. So don't take that thing for granted. Tuangalie tuone kama it is just like that. No. There is something which is happening. There is something, there is somewhere we are heading to. Lakini nawaomba kwa unyenyekevu, kwa upole, tafadhali, kama tunampenda DCI Fred, let's stop all the chaos. Let's stop all the matusi na tusonge mbele. DCI Fred, I love you. I love your work. And I know our team Dave wanapenda kazi yako na wanapenda kile ambacho unafanya. That is why even walikuwa ready na wakasema we need to support DCI Fred mpaka anunue gari. These people appreciate your work. They do. Na hizi zingine zinazoendelea kidogo kidogo zisikusimamishe kutoka kufanya ile kazi ambayo Mungu amekuita uweze kufanya. Kumbuka hata Waswahili wanasema kelele za chura haziwezi zikamsimamisha ng'ombe kutoka kunywa maji. So usistuke, usifanye lolote, andaa msua. Watu bado wanakupenda na watu bado wako eager kusikia ni nini kinachoendelea. Today update za kutoka kwa ground zinakuja. So tusiwe na roho kama yenye tulikuwa nayo jana. Let's change hizo update zikuje, tuweze kufahamu ni nini kinaendelea. I personally know, but nangoja zikuje from the horse's mouth, tuweze kufahamu chenye kinaendelea na tusonge mbele as Team Dave family. And that is what we want. We don't want mafarakano hapa na pale. Anyway, nawashukuru kwa kuwa wapole na ninawashukuru pia kwa kumpenda DCI Fred. Jameni, kama hujaweza kusubscribe pia, subscribe tusonge mbele pamoja. Chukua tu a few minutes, subscribe. It's just free kusubscribe. Anyway, thank you for your time. Update siko. Niliongea na DCI Fred akaniambia update siko. Ila kile kitu chenye kilikuwa kimeleta shida ni haya, ni hizi kelele zenye zilikuwa kwa mtandao. But update siko. Probably today Tutapata an update. Thank you, subscribe and let's move on.